Tough, mechi yenye hadhi ya ligi kuu. Mechi ilikuwa ngumu na watu wanasema draw haina kipengele tajiri. Draw fulani hivi ambayo imenyooka, vipengele labda mna vyenyewe waandishi. Sisi tumepambana kwa namna moja ama nyingine, nimechukua alama 4 msimu huu mbele ya Azam. Kwa hiyo binafsi mimi niseme tu hongera kwa wachezaji wa timu zote mbili, wamepambana. Kuna namna nilipanga kwa Simanga Azam, lakini acha tunaendelea kula ndizi. Uliza maswali.
Mwamuzi Ahmed Arajiga, wapo mashabiki wa Simba ambao wanasema kwamba hakuwa fair katika mchezo wa leo. Kwako kwa upande wako Mziwanda, mwamuzi amekuwa fair kiasi gani?
Nafikiri ni makosa madogo madogo tu ambayo yametokea. Yes, hakuna makosa makubwa sana ambayo ameyafanya refa leo. Unajua Arajiga ni miongoni mwa refa mkubwa nchini sasa hivi. Kwa hiyo hata anapochezesha mechi zake anajua kwamba mimi ni kocha refa wa hadhi fulani. Kwa hiyo binafsi mimi niseme tu makosa ni madogo ya kibinadamu ambayo hayakuathiri kwa namna moja ama nyingine timu yoyote ile. Yes, foul zilikuwa nyingi sana sana sana. Foul ya Chemalon ambayo imemfanya ametoka nje. Kwa hiyo ile ilikuwa bado. Yes. Kwa hiyo binafsi wala hakuna shida yoyote kwa refari wa leo. Kama kuna mtu atamlaumu refari atakuwa hajui mpira. Makosa yaliyotokea ni makosa ya kawaida mno ambayo hayakuhitaji. Wewe niambie ni faul gani iliyochezwa ambayo Simba alipaswa kupata faida ama Azam kupata faida kupitia faulu hiyo au kupitia faulu hiyo? Jibu ni hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema dakika 90 zimeamua mechi tafu, hakuna mtoto wa shangazi wala mtoto wa mjomba. Umenielewa vizuri? Watu wasitafute kivuli chetu na Azam kujifichia kwenye maovu yao na utapeli wao. Kwa hiyo binafsi yangu mimi niseme tu draw haina kipengele, labda kipengele mje nacho waandishi na
Azam waliwafunga Young Africans, maneno akawa mengi sana kutokea kwa Simba. Na leo mmecheza nao Azam, wametoa sare na nyinyi. Ni kama Azam pia wamewajibu midomo kwamba timu kubwa tunaziweza.
hawatuwezi kwa sababu sisi tuna alama 4 mbele yao. Sisi tulimfunga kwa mechi yake nyumbani. Kinachotuumiza ni kwamba tumeruhusu goli dakika za jioni kabisa. Yes, ni kama kapteni leo hakuwa sawa, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma leo hakuwa sawa. Sababu goli la kwanza limetoka kwenye mistake yake. Goli la pili linapitia upande wa Mohamed Hussein. Na kitu kingine ni kwamba hatutaki kumwingilia sana mwalimu kwenye swala lake la kufundisha, lakini leo amechelewa pia kufanya substitution. Mohamed Hussein alikuwa amedelay muda mrefu sana. Yaani amechoka, hakupaswa kumaliza dakika 90. Kwa hiyo hatutaki kumwingilia mwalimu kwenye majukumu yake, lakini tunachoamini ni kwamba hata yeye pia ile ameliona. Tuna mechi back to back, kwa maana leo tumemaliza mechi tarehe 28, mnyama anaondoka Arusha kucheza dhidi ya Coastal Union. Na tukumbuke kwamba mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu ni dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo pia hivyo wachezaji wengi wamecheza kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo binafsi nafikiri mambo yalikuwa ni hayo tu. Yaani usitake kucompare namna ambavyo Azam waliwashenyeta nyuma mwiko na namna ambavyo sisi tumecheza mechi ambayo iko open, dakika 90 zimeamua, mpira umeonekana, sio mpira wa maigizo. Ndio maana nakwambia draw haina kipengele, labda vipengele mje na vyenyewe.
Mechi ya leo inapeleka ugumu kiasi gani kwenye mechi ya dabi?
Nafikiri hakuna ugumu wowote, kikubwa tu ni kila mechi kwetu sisi ni fainali. Yes, kilichowaumiza wanasimba wengi hususan hata mimi ni namna ambavyo tumeruhusu goli dakika ya mwishoni kabisa. Yes, imetukata, tumeumia kwa namna moja au nyingine, lakini tumeridhika kwamba haya ndio matokeo ya mpira, tumekubaliana nayo, tunajipanga na mechi nyingine. Mechi ya dabi ni tarehe 8. Tuna takribani mechi ya tarehe 29, tunafunga Ramadhani then tunaingia kwenye dabi. Tusizungumze sana kwa sababu pia itakuwa ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Pressure sidhani kama itakuwa kubwa.
Wachambuzi waliibuka wakasema kwamba Azam wanapoenda kucheza na Simba hawawi na maandalizi makubwa sana.
Wafanye interview.
Kwa upande wako ni kama Azam leo pia wamewafunga midomo wachambuzi ambao walikuwa wanasema kwamba Azam wanapoenda kucheza na Simba hawawi wanajiandaa sana kama wanavyocheza na Young Africans.
Nafikiri watu wanajaribu kubalance story. Kama mtu unasimama kwenye ukweli nyoofu tu. Usifananishe muunganiko wa nyuma mwiko dhidi ya wale wadogo zao kule. Yaani wanatafuta kichaka cha kujifichia, kitu ambacho ni no. Leo nenda tena kawaulize mechi wameionaje? Yaani mechi imeamuliwa na jasho na damu, upambanaji wa dakika 90. Yes, yani wasitafute sehemu ya kujifichia. Yaani watoke huko. Ya, kwa hiyo wala hakuna hiyo, kama wamewafunga midomo itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Kay Mziwanda, pengine kupoteza kwenu ama kushindwa kupata alama tatu siku ya leo, hamfikiri kuona inakwenda kupunguza nguvu yenu sasa katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Nafikiri hatuna sababu ya kupunguza nguvu.
Ukiwa tafsiri ligi bado mnaamini?
Kikubwa ni kwamba kaka, kudraw kwangu leo ina maana tumepishana alama 2.
Alama mbili kwenye ligi ni kitu cha kawaida sana. So ni swala tu la muda. Wachezaji warudi kwenye morale, mashabiki wa relax, watulie, wa focus. Timu inacheza mechi back to back, umenielewa vizuri. Kwa hiyo wa relax, watulie, tuendelee kusupport timu yetu. Tunawakumbusha hata Simba hii ikibeba ubingwa msimu huu, hili neno naombeni muwe mnaliweka sana. Simba ikichukua ubingwa msimu huu itakuwa inachukua ubingwa ikiwa inajenga timu yake.
Bado mnajenga timu.
Exactly, yes. Kwa hiyo wala sisi hatuna mashaka, ni draw ya halali, draw ambayo kila mwana Simba ameondoka. Kinachomuumiza ni kwamba mwalimu amechelewa. Yaani tunalaumiana sisi, mwalimu amechelewa kutoa sababu, mwalimu sijui kwa nini hivi, sijui lawama zinakuwa ni ndani sisi kwa sisi. Sisi hatuanzi kulaumu, oh, refa amewabeba sijui fulani, mbona ile ilitakiwa kuwa hivi. No, no, no. Sisi ni watu wa mpira.
Fadlu Davids baada ya kushinda bao la pili ni kama aliwaamsha mashabiki, akadhani ngoma imeisha Kay Mziwanda.
Exactly, mwalimu alikuwa na hesabu nzuri, lakini tunarudi tena, hatumfundishi mwalimu. Kitu ambacho kitakiwa kufanyika ni kwamba Mohamed Hussein leo hakuwa kwenye kiwango kizuri. Lazima tukubali, amelala vibaya. Nafikiri pia ameamka vibaya, alikuwa na siku mbaya sana kazini leo. Kwa hiyo binafsi mimi, acha tuone, mwalimu alitakiwa kumtoa Mohamed Hussein muda mrefu sana. Yes, lakini pia kama nilivyokuambia Fabrice Ngoma alikuwa anapoteza sana mipira katikati. Yaani kwa namna ambavyo namjua Fabrice Luamba Ngoma, leo nimemtazama kwa makini, hakupiga hata pasi 10 zilizofika. Yaani utakubaliana na mimi utakataa. Kwa hiyo wote tunakubali kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, haiishi mpaka iishe. Muda wowote unaweza mtu ukapata ushindi na ukaadhibiwa. Yes.
Goli la Elie Mpanzu ni miongoni mwa magoli ambayo yanaonekana kuwa kivutio kwa mashabiki wengi.